Hii ni TV Imaan Tanzania, elimu bila mipaka.
Je, inaruhusiwa kuweka nywele dawa kwa mwanamke?
Alhamdulillah, hii dawa ya kuweka kina mama nywele tunatoa A au A na B, Sheikh Mrisho.
Ndio.
A dawa asiwe yellow, manjano, nyekundu, blue, ambaye kala ambayo sio nyeusi, yani kasoro nyeusi kama tapaka mwanamke, hii haifai.
Ndio.
Uharamu wake itakuja maana yeye anataka kuekti kina mama ya watu magharibi, na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Hii A. Ama B, kama yeye anapaka kitu nyeusi, tunasema madama kitu nyeusi unapaka katika nywele na inalingana na umri ya huyu mtu
Sawa sawa.
na anajipamba kwa ajili ya mume wake, haina shida. Ulama wamekhtalifiana, lakini haina shida. Kwa nini nasema hivi?
Ndio.
Manake hadithi ya Sahih Muslim nimeshasema zaidi ya hapa zaidi ya mara moja, nimesema zaidi ya mara 10 labda, lakini narudia hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi Sahih Muslim, ambalo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa kwake siku ya bai'a, babake Abu Bakar anaitwa Abu Quhafa radhiallahu anhu, ili atoe bai'a kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio. Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amebebwa kutembea hawezi, mpaka Mtume akamwambia Abu Bakar, kwa nini unamsumbua babako? Mtu mzima huyu kutembea hawezi, kwa nini umemtesa? Lakini mimi nimfuate kwake huyu mzee. Akamwambia Abu Bakar, hapana, yeye anatakiwa kufuate wewe Mtume wa Allah. Yani amebebwa kutoa bai'a kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume kaona nywele yake ya kichwa na nywele ya ndevu nyeupe, mpaka hadithi imefananisha kama miti fulani inatoka katika Yemen, inatoa sufu nyeupe, yani ndio sufu kama sufu, kama itwa nini sufu, pampa
Ndio. Pamba ndio.
kama hivi. Au wengine wanasema kama yani sahab. Sahab ni mawingu mweupe. Mtume akasema badilisheni nywele yake, lakini badilisheni nywele yake. Mpaka hapa hadithi, mpaka hapo ulama wa hadithi wamekubaliana, Mtume akasema neno hii.
Ndio.
Sentensi ya inafuata neno. Baada hapo ulama wamekhtalifiana, je, hii maneno ya Mtume au maneno ya mtu mwingine? Wajannibuhu sawada, badilisheni rangi ya nywele hii, lakini usipakesheni, usitumieni nyeusi.
Ndio.
Badilisheni, maanake henna nyekundu sawa, msimana vizuri, brown, na Mtume shawahi kutumia brown yana Abubakar.
Ndio.
Yani tumieni kala yoyote, maanake red au brown, lakini isipokuwa usitumie yani black. Hii sentence hii ulama al-hadith mukhtalifiana. Je, bado maneno ya Mtume inaendelea au katika ghayru hadha shay? Ina khilaf baina ulama al-hadith, na hii watu tulabu ilmu wanajua.
Ndio.
Mimi nasema hata kama tumesema Sheikh Mrisho sentensi hii ambaye isipokuwa usitumie kwake rangi nyeusi, kama mimi nasema nimekubali, mimi nasema pamoja kwa khilafu hii maneno ya Mtume, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sheikh Mrisho anakusudia
Ndio. Ndio.
nyeusi kama mtu amebebwa. Yani Abu Quhafa tuseme wakati na miaka 70 au 75, yani mtu mzee, au 80, maana inabebwa kutembea hawezi.
Ndio.
Sasa mtu mzee ana miaka 80 unampaka wewe nyeusi, anapendeza huyu au wataona watu kama mchekesho huyu?
Kichekesho hatopendeza.
Sasa Mtume anakusudia Kama sentence hadithi bado inaendelea. Umeelewa swali langu, umeelewa vizuri?
Ndio.
Ni kama tusema ni Mtume kasema, taslim jadali. Sasa mtu anapaka nyeusi kama hamdanganyi watu, afanye ghush.
Ndio.
Manake mtu mwingine Mungu ame nywele mwili mdogo, ana miaka 50, lakini kama anapiga nyeusi hii kutengeneza mambo, inaonekana yeye ana miaka 30, anamdanganya binti ya watu, hii ni ghush. Au opposite, binti ana miaka 45, anamwambia mimi na miaka 25, na mwili yake inakubalika anapaka hii, na hii ghush. Kama sio ghush na inalingana na umri yake na mapambo kwa mume wake, umeelewa vizuri hapa?
Ndio.
Na haileti madhara katika mwili, watu muhusika ni madokta asema hii haina shida, inafaa.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.